Asubuhi ilipofika wawili hawa wakakutana mgawani, lakini Gil alikuwa amemuona mwanamama kashushwa na Audi moja nyeupe, alafu mkaka akamwaga. Ile amefika tu kwa binti akaanza kuzuga kuuliza kuhusu zawadi ya baba na kama ameipenda ama ni la. Anamwambia ndio ameipenda. Gil lakini anamuuliza huyu ndo ambaye unadate naye? Kwa namna kama sijamkubali tu, unastahili mtu mzuri zaidi. Kisha akaondoka zake. Anafika kwenye mgahawa anamkuta yule bibi aliyekuja kula jana chakula pale mgahawani, yuko mlangoni pale chini amekaa. Anambia jamani, mmemwona mamangu? Nimemletea mboga za majani hapa, alisema kwamba tupike, lakini sasa simuoni tena. Kumbe Miss Witch alichukua memory ya bibi kama malipo yake. Mtoto wake anafika pale, anaomba radhi sana na kuambia kwamba mama huwa hayuko hivi, sema sijui nini ambacho kimemkuta hizi siku kadhaa ambazo zimepita. Alafu anamchukua mama yake na kisha anaamua kuondoka. Jin akawa anascan tukio hilo zima na kuliangalia kwa umakini zaidi. Madam baadaye jioni alipofika tu Jin akaanza naye, anaambia yule mama for once alitaka tu amani maishani mwake, lakini unaona unachokifanya, umeondoa memory yake yote, hata mtoto wake hamkumbuki tena. Anasema ndio bei aliyopaswa kulipia. Jin anasema hapana, that's too much. Asa atapataje furaha sasa? Madam anambia wewe usidefine furaha ni nini katika maisha ya watu. Mimi ndo najua ambacho nakiongea. Unajua si ndio eh? Basi kuanzia leo usifanye tena kazi hapa. Kisha akaondoka. Gil sababu anampenda akamfuata kumsindikiza nyumbani. Lakini leo binti alikuwa hataki kabisa neno lolote na mtu. Watu wanaagana, Gil basi akampa ile kitu ya kufukuza nightmares. Anaambia si ulisema kwamba wapataga ndoto za ajabu, basi dawa hiyo hapo. Lakini napo dada akachukua tu na kuondoka bila kusema chochote. Next day kijana yuko hospitali na mama yake anaambiwa ana dementia, tena late stage kabisa. Jamaa kanashangaa, mbona alikuwa mzima jana tu, inakuwaje unasema leo ana dementia afu ya stage ya mwisho? Jin bado ana hasira tu na matukio ya siku kadhaa za nyuma, lakini mtu asiyeweza mkasirikia ni Tom Kim peke yake, ambaye naye anaambia kwamba yuko busy na jambo, kwa hiyo wakutane kesho, wakati walipanga kwamba wakutane siku hiyo. Mara mama akapiga simu, Jin akaanza kumuuliza mama anarudi lini, au ndo baba hali yake mbaya sana kwamba hawezi kurudi. Mama anaambia usijali, siku kadhaa tu mbele mimi nitarejea. Lakini ndani kule kwa baba Witch akapeleka ua moja kwenye bedside cabinet. Mzee mara hewa ikaanza kumshinda. Mama kukumbuka kuna mtu aliyopishana naye alikuwa kama vile hamuelewelewi hivi. Kwenda kumwangalia akawa ameshapotea. Yule kaka naye akaanza kupata wakati mgumu sana mamake. Mara mama amtinge kazini, asahau vitu na nini. Akaamua basi ampeleke tu kwenye nyumba ya wazee. Kisha anaambia mama, samahani sana kwa hili. Sina namna. Naomba nikuache hapa tu kwa siku kadhaa, alafu nitakurudia, lakini naomba sana uwasikilize hao madaktari watakachokisema, na wakisema lolote la kufanya basi ulifanye mama yangu. Lakini akawa hataki kitu, yani ni kama mtoto wa miaka 2. Maana yeye alienda kulewa tu, maana mama alikuwa kila kitu kwake, lakini sasa hivi amepatwa na hali ambayo hawezi hata kumsaidia. Unajua ni kitu kigumu sana kwa mtoto wa kiume. Jin naye yuko home tu na huyo jamaa wake anazidi kumpiga kalenda tu, lakini akiwa anasoma text akaona bahasha moja, nakumbuka kwamba alipewa na yule bibi akisema kwamba kama wish yake itakuwa kweli basi ampe hiyo barua mwanae ili aweze kuisoma. Lakini yeye akaamua aende kwa Miss Witch aongee naye tena, maana hawezi kuishi na hiyo guilt maishani mwake. Lakini madam anasema wewe subiri tu, usiwe na haraka sana kuhukumu. Wewe subiri, angalia mpaka mwisho hali itakavyokuwa, ndio utanielewa mwanangu. Hyoshik akaamua kurudi hospital. Manesi anaambia tumejitahidi sana kila njia ya kudili naye, lakini changamoto tu, hataki kabisa tumguse. Kwa hiyo tutateseka, lakini hivyo hivyo tu tuendelea naye. Ikabidi jamaa amchukue tu mama yake. Kwanza asingeweza kumwacha hapo kwa muda mrefu, maana naona ni kama si sawa hivi kumwacha humo mtu ambaye amemlea maisha yote, afu sasa hivi amtelekeze tu. Akiwa kwenye gari, caretaker aliyomuomba aje akapiga simu, anaambia usijali, tuko karibu tu hapa kama kilomita kadhaa tu, afu tutafika sasa hivi hapo hapo. Kufika pale akuta ni rafiki yake waliosoma pamoja anaitwa Yeoni. Basi stori zikaanza, wanakumbushana darasa la saba, lakini jamaa akakiri kwamba kipindi hiko alikuwa akimpenda sana binti. Wakati huo Jin naye alikuwa anakuja hapo kuleta mzigo wa mama na kuwajulia hali. Jin akampa barua Hyoshik, imeandikwa: Hyoshik mwanangu, wewe ni wangu wa kuzaa kabisa, umekaa tumboni mwangu kwa miezi 9 na nafurahi kukuona kila siku. Lakini mwanangu, ombi langu kabla sijaondoka duniani, uwe basi umepata wako wa kufanana naye, uwe na familia yako nzuri, ili nikiondoka mimi basi uwe na mtu ataka kubaki naye. Maana mimi nikiondoka huna kabisa wewe mtu ambaye kubaki naye, utabaki na nani sasa? Jamaa alilia sana kwanza kwamba mama amesacrifice fahamu zake kwa ajili yangu, lakini muda huo mama alikuwa na furaha balaa kuwa na yule binti ambaye anaitwa Yeoni. Hivyo Jini akaisha kushikwa na haya tu na kuamua arudi basi kwa madam aweze kumuomba radhi. Ile kafika tu, unajua madam, nimewaza. Madam anambia hebu andaa ingredients za kesho. Basi kazi ikaendelea kama kawaida. Baadaye akakutana na Tom, akaanza kumpa umbea sasa wa kuhusu huyo jamaa na alivyokutana na huyo binti na kwamba wanaoana very soon. Hivyo akaamua basi siku hiyo waende pamoja kwenye hiyo harusi ya huyo jamaa.
Wiki kadhaa zikakata, siku ya harusi ikafika. Jin anampigia Tom, jamaa anasema hawezi kwenda, amepata dharura. Basi Jin akamuelewa vizuri tu, lakini kufika ukumbini wanampongeza hiyo shik, anaambia Gil, nakwenda mahali watu kidogo afu nakuja. Akiwa kule kwenye makorido ya kwenye ile sehemu ambako wapo, akamwona Tom. Akawa anawaza, usi alisema kama hawezi kufika jamani. Amejuaje ukumbi uko hapa? Ikabidi basi amfuate. Anakuja kushangaa kumbe jamaa na mke pamoja na mtoto. Na hapo walikuwa wanasherehekea birthday ya mtoto wao. Gilyoung anamsogelea Jin ambaye anatazama namna ambavyo Tom Kim akishirikiana na familia yake, ndo anakumbuka maneno yake kwamba jamaa ashasema kwamba hamkubali. Akaishwa na mudi tu kabisa, akaamua kurudi na nyumbani. Akiwa kwenye gari akawa anakumbuka red flags zote ambazo jamaa alionyesha. Amefika nyumbani kwake akalia sana kwamba yani amekuwaje mjinga kiasi hiko. Muda huo hospitalini ambapo mama ameenda sababu ya mzee, mama anaishia kukutana tu na madam yule mchawi. Anaambia nimekuja hapa sababu ya Jin. Mama alishtuka sana kwamba kuna kitu amekifanya au ni nini? Anasema hapana, hajafanya lolote, sema tu yule mtoto wako ni amelaniwa balaa. Mama anambia tafadhali madam, nipe mimi hiyo laana, sio mwanangu, tafadhali sana nakuomba. Wakati akisema hayo, Jin mwenyewe alikuwa anatoa taka nje. Mara tu akaja. Binti anambia toka, sina muda wa kuongea na wewe. Anasema sasa kwa nini upokee simu zangu? Anaambia bwana, toka, mimi sina muda wa kuongea na mume wa mtu. Mume wa mtu kivipi? Anaambia unafikiri kwani sijakuona au sio? Anasema kumbe usemea hilo. Sasa yule ni rafiki yangu tu, aliomba basi mimi nimsaidie nisimame kama vile baba, yani sio kitu kingine, ni hivyo tu. Jini anambia kwa hiyo unaona kama mimi ni mjinga eh? Binti akaanza kumpiga. Tom akamsukumia chini. Anambia kwa nini usiniamini wewe mtu? Anaambia Saidi, sina mpango wa kukuacha, weke hilo akilini. Lakini Jin alikuwa hakubaliani kabisa na hilo wazo, akaanza kugoma. Lakini kaka naye analazimisha tu, akamshika kichwa, anamgombeza kichizi yani. Akaanza kumkaba Jin ndo kutokea na kumuokoa. Jin ikabidi awe kupigia simu polisi. Wako kituoni, Tom anasema hamna kubwa wazee, ni vile tu nilikuwa nimepishana na mchumba wangu, lakini huyu jamaa akaja kunipiga. Jin anasema mimi si mchumba wake. Juu ya hapo akawasikilizisha polisi voice note ya jamaa aliyokuwa akimsema na kumpiga. Waliposikia wakasema hakuna haja ya kusikiza zaidi, huyu atawekwa chini ya ulinzi na itabidi aende mahakamani kama mtu ataka muanzishe kesi. Tom sababu ya ukubwa wake akajifanya kupiga simu kwa mwanasheria wake. Anasema kwa kejeli, sitaongea mpaka mwanasheria wangu mimi afike. Mr. Ho naye akafika, anasema na hawa hapa pia wana mwanasheria wao, hakuna tabu, tutasongesha tu gurudumu kwa namna ambavyo tunalitaka mzee. Wametoka kituoni, anaambia dada, usiongee na maripota au kuweka lolote ile mtandaoni. Ukifanya hivyo nitakuila na nitakumaliza. Gina anambia wewe jamaa, kama una lolote ile la kuongea na sisi basi ongea na mwanasheria wetu. Basi siku zikasonga, siku moja Gina akiwa amefika tu kazini, madam akamwita na kumpa hela kiasi, kisha akaambia kwamba mgahawa huu wafungwa rasmi kuanzia sasa. Anamuuliza kwani kuna tatizo labda madam? Na Jin naye vipi? Anaambia usijali, yule nitaongea naye private, kila kitu kitakuwa sawa tu. Anasema nini ambacho kinamtokea Jin? Niliomba niwe karibu naye lakini si hata msaada kabisa kwake. Madam anamuuliza ungependa kuishi tena kwani? Je, kama ungepata nafasi hiyo ungeishi nini? Anasema ningeishi awe na furaha tu. Muda huo Jin alikuwa nyumbani ambapo mama yake na babake wapo. Yeye hapendi kweli kumuona babake sababu ana kinyongo, anadai kwamba baba sio mtu muungwana. Katika ongea zao ndio tuonyeshwa hasa kwa nini Jin anampenda sana mamake. Kumbe alipokuwa mdogo alisikia mamake akiongea na rafiki yake aliyekuwa akimshauri adai talaka kwa mumewe, alafu mtoto huyu ampeleke kituo cha watoto yatima. Kumbe kwa Jin huyu si mama yake wa kumzaa, baba alilala na mwanamke mwingine ndio kupata huyo mtoto, lakini wakashia kumleta kwa huyu mama ale. Alafu baba mwenyewe hana hata muda na Jin mwenyewe, lakini mama akamkinga sana kwamba ni mtoto hajui kitu, kwa hiyo acha nimlee tu kama mwanangu. Mama alishangaa sana kwamba Jin kumpa hiyo story kwamba alikuwa anajua muda wote huu. Kwenda kwa mzee wake kumwona baba, baba akakiri kwamba amefanya makosa sana na ni sawa kama Jin hatotaka kabisa kumsamehe, lakini anaambia acha nikupe hii ujionee mwenyewe. Akampa kitu kama picha hivi ama karatasi. Sini kama mpaka mgawani jioni, Jin amefika, anaambia madam, nimekutana na baba. Kwa amemwambia kila kitu, ataka sasa kumfanyia nini sasa ili kulipiza hicho kisasi? Anaambia naelewa kila kitu sasa. Najua sasa ni nani anayenishika mkono kwenye ndoto zangu kila siku. Ulikuwa nami kumbe kila hatua, si ndio? Kisha akamwita mama. Hadi Miss Witch akashangaa. Kumbe mamake Jin hakuwa na uwezo wa kuzaa, hivyo mzee aliamua kutembea na mwanamke mwingine ambaye ni huyu witch ili aweze kupata mtoto. Lakini kwa bahati mbaya Miss Witch mwenyewe akajaa kwenye mfumo, kwa hiyo akahisi kwamba huyu ni mtu ambaye itakuja kufika siku atamuua kabisa. Sasa siku moja akamfuma na mke wake, so kupata ile hasira akaamua kwenda kupata revenge, na alitaka kwamba mtoto wake awe na maisha ya ajabu kama aliyopata yeye. Kwa hiyo hiyo wish akailipia kwa yeye kuwa mchawi. Lakini miezi kadhaa baadaye akaja kugundua kwamba ana ujauzito pia wa huyo jamaa.
Hivyo akawa anawaza kwamba kama mtoto nitamzaa inamaanisha kwamba atakuwa na maisha ya ajabu kwa sababu ni mtoto wa jamaa. Hivyo ikabidi arudi kwa witch kumwomba hiyo wish ibadilishwe, lakini madam akaambia kwamba hii ikienda hainaga reverse, kwa hiyo jiandae tu, huyo mtoto utamzaa na atakuwa na maisha magumu kama huyo jamaa ambavyo umetaka. Akaamua basi alivyojifungua apeleke huyo mtoto kwa yule mama wa jamaa kwa matumaini ya kwamba akiwa mbali naye basi hatateseka sana. Ukiachana na issue ya mzee na mama, haya yote pia yamekuja sababu ya sakata la Tom Kim. Maana Witch anaamini kwamba penzi hilo limevuja sababu ya wish aliyofanya miaka ya nyuma. So ikafika muda sasa wafanye wish kwa ajili yake. Na sababu mama alikuwa ameshaharibu, akajitolea kufanya tena wish ili alaniwe mara mbili, sio mwanae. Lakini Jini anasema hapana, nitafanya mimi mwenyewe. Mama anasema lakini ukifanya utaishia kuwa mchawi usiye na dira kama mimi. Akasema usijali, nitafanya hivyo hivyo tu. Hata hivyo maisha yangu mpaka sasa hivi tayari hayana dira. Yaani sielewi kaskazini ni wapi, kusini ni wapi. Basi mlo akaupika, akala huku akisema kwamba anachokiwishi ni nini. Lakini maajabu, yeye maumivu hayakuwa makubwa na wala hakubadilika kuwa mchawi. Mwezi mmoja baadaye, Miss Witch akaandaa chakula kwa ajili ya wafanyakazi wake kula. Kumbe ule mgahawa hakuamua kuufunga tena. Lakini Jin kufika pale akawa amekuja na mama yake pale, yule ambaye Witch alimwachia mtoto. Madam akasema hamna shida, mwache tu naye akae, tule pamoja, mambo yaende. Shida ikawa moja tu, huo mgahawa una chakula ambacho ukila tu wish inabidi ifanyike. Wakawa wanajiuliza, kwa hiyo tumeke wish au ni vipi? Madam anasema hapana jamani, leo nimepika kawaida tu, mle muenjoy, msele kabisa masuala ya wish. Mara Dylan naye akatuma message kwamba amepasi mtihani wake wa GED. Kumbuka alihama kozi za michezo kusoma jambo jingine tu kwa sababu mguu ulikuwa unamsumbua, kwa kama labda focus na jambo jingine kabisa. Basi hapo ndo ikawa unyama zaidi, chakula kikaliwa na watu wakaenjoy balaa. Baadaye Miss Witch na mama wa Jean ambaye alipewa mtoto wakapata muda wa kukaa pamoja. Madam anasema mama, nadhani jambo muhimu la kusema hapa ni shukrani kwa yale yote ambayo umeyafanya na kwa shida zote ambazo umezipitia. Mama anasema ah, ni vitu vya kawaida tu. Mimi niliomba we lakini sikupata, ila sasa Jini akaja kwangu kama malaika. Kwa hiyo ni kitu muhimu pia kwangu. Kwa hiyo usijali sana. Wakati kila kitu kikiwa kinaonekana kwenda sawa kabisa na mambo yakawa kwa shwari, madam pamoja na mama wamesameana, madam akaga kwamba yeye anaondoka. Walichanganyikiwa sana. What do you mean uondoka? Yani for why now? Na mgahawa nao vipi? Anaambia nakuachia wewe. Eh, aigo. Sasa mgahawa wa kichawi utakuwaje bila mchawi? Anasema hata wewe ni mchawi kumbuka. Kwa hiyo utunze. Mimi nitarejea baada ya muda kidogo. Anamuuliza ambao ni lini sasa? Anasema mimi mwenyewe sijui kwa kweli. Kisha huyu na Mr. Ho wakaondoka zao. Jin akawa amebaki tu pale. Harris afanye nini sasa? Akaamua tu basi achukue kali moja aweze kuivuta ili mambo yaweze kukaa sawa. Akaisha kukohoa tu. Mbona ni mbaya hivi? Mara ngozi kabadilika kuwa kama za madam na Gilion ndo msaidizi wake rasmi. Mr. Ho ameshampa ramani zote za namna ya kumtunza mwanamke aliye obsessed naye. Usiku huo akaingia mteja, yeye ni mwandishi wa vitabu na amekuwa akikesha kuandika vitabu day and night. Lakini akasema kwamba amekutana na editor mkubwa, alafu sasa ghafla tu akata na hana vibe ya kuandika vitabu. Na huyo editor kama akamfanyia maunyama hicho kitabu kikawa published, basi mimi nitaishia kuwa mtu maarufu sana. Lakini sasa Jin japokuwa yeye alikuwa anamsema madam, yeye ndo akaishia kuwa mchawi konki. Anaambia sawa, nimesikia wish yako, sasa malipo yatakuwa viganja vyako. Eh? Unasema? Na huo ndo ukawa mwisho wa Witch's Diner. Mie naitwa Winani.